Rais wa 39 wa Marekani na mshindi wa Tuzo ya Amani ya Nobel, Jimmy Carter amefariki dunia usiku wa jana Desemba 29, 2024 akiwa na umri wa miaka 100. Kwa mujibu wa tovuti ya CNN na The Guardian, Carter alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Enzi za uhai wake, mbali na sifa nyingine za Carter, aliwahi kuhusika kwenye mambo kadhaa ambayo yalimgusa mtu mmoja mmoja ama ulimwengu kwa ujumla. Mwananchi Digital tumekusogezea baadhi ya mambo yaliyofanywa na Rais Jimmy Carter ambayo ulimwenguni hayatosahaulika. Nchini Tanzania, Carter hatosahaulika kwani ni rais aliyeandika historia ya kupanda Mlima Kilimanjaro mwaka 1988, ambapo kwa mujibu wa tovuti ya Los Angeles Times, mwaka huo alifanikiwa kufika katika kilele cha Gilman. Carter alikuwa rais wa Marekani kwa kipindi cha muhula mmoja kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1981, huku akisifika kwa kuwa msuluhishi wa migogoro duniani, jambo lililomfanya atunukiwe Tuzo ya Amani ya Nobel mwaka 2002. Historia inaonyesha kuwa Carter aliyekuwa kada wa chama cha Democrats ndiye rais pekee wa Marekani aliyevunja rekodi ya kuishi umri mrefu wa miaka 100. Ifuatayo ni baadhi ya migogoro ambayo Carter alihusika katika kuitatua. Mgogoro kati ya Israel na Misri uliohusu vita eneo la Sinai na hatima ya Palestina mwaka 1978. Mgogoro wa Korea Kaskazini mwaka 1994 kuhusu matumizi ya nishati ya nyuklia. Mgogoro mwingine aliyohusika kusuluhisha ni ule wa mwaka 2005 wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya Sudani na vikosi vya Sudani Kusini. Baada ya kutoka madarakani, Jimmy Carter aliendelea kushiriki kazi za kibinadamu kupitia Carter Center, ambapo alifanikisha pia usuluhishi wa migogoro midogo kufuatia uchaguzi wa kidemokrasia duniani na kupambana na magonjwa kama Guinea worm disease. Nanukuu, "Baba yangu alikuwa shujaa sio kwangu pekee, bali kila mmoja anayeamini katika amani, haki za binadamu na upendo usio na kikomo. Kaka zangu, dada zangu na mimi tulipata wasaa wa kukaa naye na kujifunza kwake kuhusiana na mambo hayo. Tumejifunza dunia ndiyo familia yetu kutokana na jinsi alivyowaleta watu pamoja, na tunashukuru ulimwengu kwa kusherehekea maisha ya baba yetu duniani," amesema mtoto wa rais huyo Chip Carter. Carter alikuwa mwanasiasa aliyejizolea umaarufu kutokea jimbo la Georgia nchini humo. Alifikia ukomo wa awamu moja ya uongozi wake baada ya kung'olewa na mpinzani wake Ronald Reagan mwaka 1980. Baada ya hapo alijikita kuhamasisha amani ulimwenguni, jambo ambalo lilimpatia tuzo hiyo. Carter kabla ya kufariki alitumia muda mwingi hospitalini kisha familia yake kutoa taarifa kwa umma Februari 18 mwaka jana kuwa alichagua kumalizia muda wake duniani akiwa nyumbani kwake akiuguzwa na wapendwa wake. Uamuzi huo unatajwa kuwa uliungwa mkono na familia yake sambamba na madaktari waliokuwa wakimhudumia kwa asilimia zote. Mke wake Rosalynn Carter alifariki Novemba iliyopita, siku mbili tangu atangaze pia kurejeshwa nyumbani kwake kama mmewe. Mkewe alifariki akiwa na miaka 96. Wawili hao walioana mwaka 1946 na Rais Carter alihudhuria mazishi ya mkewe. Alisafiri kutoka yalipo makazi yao katika vilima vya Georgia hadi lilipo kanisa la Glenn mjini Atlanta jimboni humo. Mtoto mkubwa wa Carter, Jason Carter, aliwahi kunukuliwa katika mahojiano Juni mwaka huu akisema kwamba baba yake pamoja na kuwa hakuwa mtu wa kuamka kila siku kitandani, ila alipaona duniani kama mahali salama sana kwake. Carter aliingia madarakani mwaka huo wa 1977. Wamarekani wengi walimdhihaki kwa kumuita Jimmy Who kutokana na kuwa rais aliyeongoza taifa hilo kwa awamu moja pekee. Alikuwa Mkristo ambaye ikulu ya Washington palikuwa mahala pageni kwake. Wengi wakatarajia kumpima atafanya nini baada ya kukoma kwa vita ya Vietnam. Matumaini katika utawala wake yalikuja kukatika zaidi pale ambapo kulikuwa na mtikisiko wa kiuchumi na sera za nje. Mtikisiko huo uliifanya Marekani ya Carter kukumbwa na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira na kudorora kwa uchumi sambamba na uvamizi wa Russia nchini Afghanistan. Mtikisiko huo ulisababisha hata bei ya mafuta kuongezeka mara tatu zaidi ya bei ya kawaida kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1980, lakini kwa Carter hilo halikuwa tatizo. Badala yake aliwatia wananchi wake matumaini kuwa Nalo litapita, na ni ukweli lilipita. Taasisi yake ya Carter inasifika kwa kusaidia matibabu ya maradhi ya ini, trakoma na minyoo nchini Guinea. Ilifanikiwa kupunguza visa vya ugonjwa huo kutoka mamilioni ya visa hadi kuvitokomeza. Baada ya utumishi wake kama rais wa Marekani, Carter alizunguka ulimwenguni kama mhamasishaji wa amani, mwangalizi wa uchaguzi na mhamasishaji wa huduma za afya ulimwenguni. Na mwaka 1994 alitembelea Korea Kaskazini na mwaka 2000 pia alienda huko nchini Cuba. Pumzika kwa amani Jimmy Carter, dunia itakukumbuka kwa mazuri uliyoitendea, dunia itaendeleza mazuri uliyoyaacha. Pumzika kwa amani Carter huu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.